Msababishaji mwamuzi.
Lakini mwamuzi, sote tumeona mechi brother, si ndio? Hatujaona kosa ambalo unafikiri kwamba goli DFC wamefunga likakataliwa. Ushanielewa? Wamefunga vizuri, refa akakubali. Kama wangekuwa wanaamini wa DFC, lile goli angekataa, angesema offside, hata lile goli la DFC.
Utamkuta muhuni yuko kule, yuko safi kabisa.
Muhuni gani? Nyewe mnauni?
Tiki Masi anawekaga mpira kule, akamwambia twendeni jamani, wanashindwa kukuta. Yule ni muhuni wa Kongo.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, tupo hapa na brother ambaye ameitupia jezi ya DFC. Mimi ninavyomfahamu, wewe haumfahamu hivyo. Mimi namfahamu anatokea upande mwingine, lakini leo ametinga DFC, lakini bahati mbaya DFC wamepoteza kama ulivyotazama mechi ambayo ilikuwa live. Brother, mambo vipi?
No. Safi kwema bwana.
Salama.
Salama kabisa.
Tuambie bwana, umetazamaje mchezo wa leo?
Mpira mchezo wa makosa.
Naam.
Wamefanya makosa Dodoma Jiji, Simba wamewini. Lakini yote kwa yote Simba wana mambo mengi. Walivyogundua nje ya uwanja wakatafuta wachezaji ikashindikana, maana tuna ushahidi na hivyo vitu. Wakawa wanatumia upande wa waamuzi. Mimi binafsi mwamuzi nampa lawama sana, kwa sababu ilifika hatua akana tafuta sababu kwa kadi kwa nyongonyeza faulo nyingi akana zile, lakini sisi tukicheza faulo za namna ile hamna faulo, ila wao wakiguswa faulo kwenda kwetu. Sasa ile situation ukiangalia, mimi mzoefu na hizi mechi za Dodoma, hii mechi ya tatu katika kumbukumbu yangu, kuna mechi kwa CDA na Afrika Lioni. Afrika Lioni nataka kupanda, tuliletewa askari hapa defender 8, tukatandikwa 2-1. Kwa uzoefu wangu, tena mechi nyingine Dodoma Jiji hawana polisi wanataka kupanda, askari wa kila hiyo wamekaa kwenye line, wanamwambia line acha hiyo, tukafigwa 2-1. Mimi leo tulivyoona wingi wa askari ule, kutafikia kuna vita na silaha, nikamwambia wenzangu hii mechi Mungu asaidie, lakini leo hawa jamaa wanatufunga kwa upande wa marefa, makishagundua nje ya uwanja wameshindwa, kutafuta wachezaji wameshindwa, kwaona sasa kazi rahisi, twende kwa upande wa waamuzi.
Lakini twende tu kwa hoja. Mimi ninavyofahamu askari wanapokuja, mashabiki wa Simba wapo na wa pande mwingine upo. Kama kumuogopa askari, kila mtu anaweza kumuogopa, si ndio?
Sawa.
Ina maana ninyi DFC ndio mnaogopa sana askari, na watu wanaamini kwamba ukimwona askari amefika afu mtu akakimbia, maana yake huyo ni mhalifu.
Mhalifu.
Sasa wewe
Jibu lake ni ngoja nikujibu. Simba na Dodoma Jiji nani mnyonge kwa kawaida? Kwa kuangalia tu usoni.
Unyonge
Nani mwenye wa pesa? Nani mwenye pesa? Kata Simba na Dodoma Jiji.
Kwa pesa ndo zimecheza leo.
Pesa hapa ni pesa iliyotumika. Kwa sababu Dodoma Jiji hawezi kutoa milioni 15 au 20 kwa kwa mfano tu. Sijasema wamepewa. Lakini hawezi kutoa.
Na ukanushe kabisa. Mtazamaji amesema hana uhakika kama wamepewa marefa.
Ndio maana nasema hivi, Dodoma Jiji hana uwezo wa kutoa rushwa kwa refa milioni 20. Simba wana uwezo na ushahidi, baadhi ya mechi nimeona kwa macho yangu. Naweza nikakutajia mechi ambayo Yanga leo leo.
Tunazungumza leo leo Ya leo mechi.
Kwa hiyo tuache hiyo.
Tuachane sasa.
Sawa. Kwa hiyo ninachokuambia la askari walipokuja wengi wabana tu Dodoma Jiji.
Sasa askari hawajaingia uwanjani.
Hivi unanielewa Kiswahili changu?
Unifafanulie na mtazamaji aelewe. Mtazamaji unaweza ukatazama ninachojaribu kuhoji kwa ajili yako. Mimi sijaelewa kwamba askari akifika uwanjani kwa nini wachezaji waogope? Wachezaji wana hofu gani kwamba wamemuona askari, wameona mbwa? Kwa nini wachezaji waogope? Hiyo ndo hoja yangu hapo. Brother, mtufafanulie.
Unaharibu interview, anaharibu.
Nani? Tuendelee, achana na
Nasema hivi. Mchezaji haogopi askari. Nielewe vizuri hoja yangu. Unajua sisi washabiki huwa tunakuwa na tabia moja. Yaani labda kumsumbua refa, kumtishia, kumpiga. Sisi mashabiki. Sasa ili refa achezeshe anavyotaka, ajiamini kwamba akishachukua mpunga ulinzi wa kutosha, aamue kile anachokitaka yeye, apate timu fulani ipate matokeo kwa yeye anavyotaka, lazima ulinzi uwepo. Mimi nakukumbusha hivyo kwamba na Afrika leo tushajua kusombwa bila kosa. Kwa hiyo ninachokuambia hii na uzoefu, lakini yote kwa yote mpira ni mchezo wa makosa.
Kwa hiyo DFC wamefanya makosa,
Wamefanya makosa, wameadhibiwa, lakini zaidi makosa yametokea, msababishaji mwamuzi.
Lakini mwamuzi, sote tumeona mechi brother, si ndio? Mtazamaji, huyu bro anasema kwamba hajaridhishwa na matokeo, ingawa mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu ameona na umetazama pia. Tunapomalizia, wewe unalaumu marefa. Tunajua marefa ni binadamu, kuna makosa ya kibinadamu I mean, na kuna makosa ambayo unaweza ukazungumzia. Hatujaona kosa ambalo unafikiri kwamba goli DFC wamefunga likakataliwa. Ushanielewa, wamefunga vizuri, refa akakubali. Kama wangekuwa wanaamini wa DFC, lile goli angekataa, angesema offside hata lile goli la DFC.
Goli wamepata goli dakika ya ngapi?
Kipindi cha kwanza dakika ya 34
Kwa refa alikuwa na advantage kwamba kipindi cha pili hawa nitawachinjia wapi. Ndio magoli ya kukataa cha kwanza. Cha pili mimi nalaumu refa. Mimi na ugomvi sana na mtu anaitwa hata yeye usitoe, aisikie.
hajachezesha, alikuwa huko official.
Alikuwa da achezeshe mechi ya Namungo na KMC, kaja kufanyaje? Vitu viko wazi.
Angalia kule.
Alikuwa
Waamuzi wanapangwa na bodi ya nani?
alienda Dar es Salaam kufanyaje? Amepangwa achezeshe mechi na Namungo na KMC, kajaje?
Hajachezesha, lakini kuna nchini hajachezesha.
Kaja mechi leo, kaja na nini kuchezesha mechi ambayo haimuhusu, mechi ishapangwa.
Anakaa Dodoma. Mtazamaji, anayemzungumza hapa ni mwamuzi ambaye anakaa hapa Dodoma.
Hivi unanielewa vizuri? Sawa.
Amekuja nyumbani kwake, ushanielewa?
Kesha pangwa. Mimi lengo langu mimi kwetu Dodoma. Yanga inacheza Mbeya, niko Mbeya. Jamani nitaruka tena leo leo niangalie mechi nyingine Dodoma. Swali langu.
Sasa kama unapenda mechi, mimi leo nimetoka Dar es Salaam.
Kwa akili ya kawaida. Natumia usafiri gani kwa maskini kama mimi?
Mimi leo nimetoka Dar es Salaam. Mtazamaji, tunaenda sawa, tunakwenda kumalizia. Mimi nimetoka Dar es Salaam kwa ajili ya mechi hii, na nikimaliza hapa naondoka zangu Dar es Salaam.
Moja. Kwenda Dar. Sasa ngoja, umetoka Dar kuja kuangalia mechi hii. Kwa nini hukurudi kumalizia mechi ya Namungo? Umeona saa 10 hiyo hiyo, kwa nini ukwenda kuangalia mechi ya Namungo?
Na Mungu anacheza saa ngapi?
Unaelewa maana yangu? Kwamba huyu, nisikilize kimakini.
Fafanua basi. Ndio tena.
Mimi nimepangwa, mimi refa nimepangwa achezeshe mechi na Namungo Dar es Salaam, na nimeenda safari Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kesho mechi Dodoma Jiji na Simba. Ratiba imebadilika usiku, nimechukuliwa ndege kuja kuchezesha hapa. Sio kati umekaa pembeni. Maana yake nini?
Mwenye mamlaka ya kumpanga mwamuzi achezeshe mechi ni nani?
Bodi ya ligi huko mimi najulia wapi?
Sawa, sasa kwa nini unalalamika? Je, kama mabadiliko yamefanyika?
Wakati wana usiku ndio ujue kuna shida.
Inawezekana. Shida gani?
Umenipanga leo nichezeshe Dar es Salaam. Usiku unanibadilisha tena Dodoma. Wale waliopo Dodoma sio marefa. Swala la kawaida tu.
Okay.
Kwamba kwa sababu mimi hapa nimepangwa leo, mimi niko Central Referee Dar es Salaam Namungo KMC. Saa 2 usiku bwana, hii mechi nenda Dodoma. Kuna nini? Na ndo huyo, na kuhakikishia huyo ndo njia sahihi na halali ya Simba kuchukua bingwa. Hata kiwepo hapa. Mimi huwa sipepesi macho, bahati nzuri ndio nilivyozaliwa. Katoka huko yeye ndo kapokea mpunga hapa.
Hatuna ushahidi mtazamaji.
Huna ushahidi, mimi ndo ninachokuambia na uamini hicho ninachokuambia kwa sababu na uhakika. Wewe mimi leo umepangwa mechi Simba na nini na Mungu, umekuja usiku kufanyaje? Ina maana ile mechi kwamba kwa hiyo imeahirishwa, imekufa.
Sasa kwa asante sana brother.
Wewe nini bwana?
Kama una neno lolote la kumalizia.
Mimi nasema hivi kwanza binafsi. Hapa leo najivua kwanza nguo hii sasa.
Umeridhishwa na matokeo?
Natoka sasa. Nakaa kwenye sehemu yangu.
Sehemu gani Yanga?
Tukutane tarehe 20.
Tarehe 20.
Hii mechi acha tu wameshinda. Tarehe 20 tukutane, watamkuta Tibanzoki za pale na Fisto. Hatuna shida. Watamkuta kijana pale Feisal Salum ule Mzanzibari. Utamkuta pale mzee wa mbio, magawa wazee mbio hawana. Hata leo tu nimeona Ambunda kwa watu wanduki hapo wanashindwa. Utamkuta muhuni yuko kule, yuko safi kabisa.
Muuni gani? Nyewe mnauni?
Tiki Masi anaweka mpira kule, akamwambia twendeni jamani, wanashindwa kukuta. Yule ni muhuni wa Kongo. Anaweka mali kule, anakuambia jamani twendeni. Onyango aliona dake mguu. Akataja umri wake sahihi, ana miaka yake mingapi? Niambie bwana, sema ana miaka 45. Nimedanganya tu 27 nipate kucheza Simba.
Bana bro, nikushukuru sana kwa time yako, asante sana.
Haina shida bwana.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania ni shabiki wa DFC pamoja na Yanga, lakini leo ametoa dukuduku zake kadhaa. Tufafanue tu kwamba si msimamo wa BMTV Tanzania kusema kwamba waamuzi wanahongwa, wala haipo hivyo.
Msimamo wangu mimi.
Tunakushukuru sana kwa time yako, asante brother.
Tena msimamo wangu mimi usibadilishe na usitoe kwamba mimi ndo nimesema, sio BM.
Kwa hiyo imekuwa ni wakati mzuri sana hapa Dodoma. Asante, tufuatilie Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Mimi naitwa Peter Lusse.